Habari yako, unaitwa nani?
Salama, naitwa Zefania Jumbe, afisa utamaduni na michezo wilaya ya Kyela.
Afisa utamaduni na sanaa wilaya ya Kyela.
Yes.
Sawa, tunaona tuko kwenye mandhari nzuri ya Ziwa Nyasa kwenye halmashauri ya wilaya ya Kyela, na hapa panaitwa Matema, kitu kama hicho.
Naam, naam,
Watanzania wengi wapo ambao wanasikia kuhusu Ziwa Nyasa ila bado hawajapafahamu, na hapa Matema pamoja na Kyela.
naam.
Je, pengine wanatamani kufika hapa, wanatamani kufahamu zaidi kuhusu Ziwa Nyasa, unawaeleza nini Watanzania?
Ziwa Nyasa ni ziwa ambalo linapatikana katika wilaya ya Kyela. In short, lipo wilaya nyingi, lakini moja ya wilaya ambayo ipo katika nchi ya Tanzania ni wilaya ya Kyela.
Ndio.
Inaenda mpaka Ludewa huko, itaenda mpaka Mozambiki, ipo pia mpaka nchini Malawi. Lakini ukitaka kuona ukiwa mkoa wa Mbeya ni lazima ufike wilaya ya Kyela. Ukitaka kupitia njia hii ya kuja mkoa wa Mbeya lazima ufike wilaya ya Kyela. Kikweli ni ziwa ambalo ni zuri kama unavyoliona, lakini pia maji yake ni masafi sana, hayana chumvi kubwa. Ni maji ambayo ni masafi kwa kuogelea, na hata binadamu wengine wanakunywa na hawapati madhara yoyote. Na kuna vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika hili ziwa Nyasa. Kuna samaki aina mbalimbali kama aina ya mbasa na wengi magege na wengine wengi ambao tunatoa humu humu na wananchi wetu wanatumia kwa ni moja ya ziwa ambalo lina mandhari nzuri na ni nzuri pia kwa ajili ya kufanya vitu vya recreation kama kuogelea.
Sawa. Kwa hiyo kumbe sasa nimepata majibu kwamba Ziwa Nyasa maji yake ni mazuri, yanatumika kunywa na ni mazuri kwa afya, hayana shida yoyote.
Kikweli kwa wataalamu sidhani, sijui kama wamepima, ila mara nyingi tunaona kama wakazi wanaoishi maeneo ya jirani wanatumia na hawajapata madhara yoyote, lakini kupima kwa wataalamu sijaijua kama amepima, lakini unajua jamii zile ambazo zimezaliwa hapo hapo wana tabia ya kutumia vitu na wanavyotumia, sioni kama wamewahi kupata madhara yoyote, kwa sababu wananchi wa maeneo haya wanatumia na hawana shida yoyote. Kwa hiyo ni ziwa ambalo kiukweli kama unavyoona dadangu, maji ni masafi mno, hata ukiingia kuogelea unaona mbele na kuelekea ni maji masafi sana.
Ndio. Sana.
Nimeogelea sehemu nyingi macho yanatoka yamekuwa mekundu, lakini mara nyingi nikiogelea hapa Ziwa Nyasa, especially kipande cha Matema, macho yangu yanatoka kama nilivyokuwa awali.
Sawa sawa. Maji ya Ziwa Nyasa ni mazuri na safi ya salama kwa kuogelea, pengine ni kwa kunywa, lakini Watanzania wanatamani kufahamu utaratibu ukoje hapa Ziwa Nyasa.
Yes, naam, naam.
Mtu yuko mkoani anataka kufika hapa, kuna utaratibu gani ambao kufuata mpaka kufika hapa?
Kiukweli kwa mtu ambaye anakuja kufanya recreation, unajua Ziwa Nyasa kuna vitu vingi. Unaweza ukaja hapa kwa ajili ya culture tourism. Kuna vijiji viko mbele pale kama kijiji cha Ikombe, wanafanya mambo ya ufinyanzi, lakini pia kuna sehemu ambayo kuna maji ya maporomoko. Kama ukifika kule kuna kiingilio ambacho ni 5,000, lakini kama unakuja kwa ajili ya kuogelea itategemea na hoteli ambayo umefikia. Ukifika hapa Phoenix kiingilio ni 2,000. Ukifika Landmark pale ambao pia wana swimming pool ya ndani kiingilio ni 5,000, na kila hoteli imejiwekea utaratibu wake kadri mtu anavyoingia kufanya recreation yake kutokana na vitu ambavyo vinajika mle ndani. Kwa hiyo kuna sehemu ya wazi pia ambayo ni bure kabisa kwenda kuogelea kwa wananchi, ambalo inabidi pia tukitoka hapa tuelekea kule. Kwa hiyo ni usafiri wake tu, akifika mkoa wa Mbeya anapanda magari ambayo anakuja mpaka Kyela mjini 7,000.
Ndio.
Akifika Kyela mjini anapanda magari mengine ambayo anakuja Matema 4,500. Mwisho wa siku anakuja kuenjoy katika ziwa hili la Nyasa, eneo la Matema Beach.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa makadirio hapa kwenye hii hoteli ya Matema, watalii kwa siku tunaweza wakafikia labda wangapi kuja wanaokuja kutalii kwa kutazama Ziwa Nyasa, ambao wengi hawalifahamu labda Ziwa Nyasa liko wapi?
Takwimu sahihi anaweza akawa nao ile ndugu yetu wa trekking ambaye huwa anakuwa wa Matema Trekking, ambaye tumempa kazi ya kuwaongoza watalii, lakini kiukweli huwa anakuja wengi, especially kipindi kama hichi huwa tunakuwa na watalii wengi sana ambao wanakuja kutembelea especially Ziwa Nyasa kipande cha Matema, lakini kuna wengine wanakuja wanafikia Ziwa Nyasa wakiwa wanaelekea kwenye maporomoko, lakini pia ikiwa wanaelekea katika kijiji cha Ikombe kwenda kuangalia baadhi ya vitu vingine ambavyo kama ufinyanzi ya viungo ambao unafanyika katika kijiji cha Ikombe.
Ndio. Kwa tuseme kwa nazungumzia kuhusu watalii wa nje, wanafika hapa mara kwa mara?
Yeah. Okay. Kwa kiukweli sio wengi sana, lakini huwa anafika almost kwa mwezi. Sina hakika kama unaweza kupata kwa mwezi, huwa tunapokea watalii, lakini bado utangazaji wa kituo hiki, amini wa beach yetu ya Matema Beach haijawa na ile wingi wa watalii kutoka nje, lakini bado tuko katika harakati za kuendelea kutangaza, na mojawapo wenyewe ndio hizi.
Ndio.
Ni eneo zuri kwa watalii kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi kuendelea kufika hapa eneo la Matema Beach kwa ajili ya shughuli mbalimbali.
Sawa sawa.
Kuna vivutio vingi. Ukifika Matema Beach, maana yake utapata chance ya kupita katika vivutio vingine vya utalii ambavyo vipo katika wilaya hii ya Kyela mkoani Mbeya.
Sawa sawa, nashukuru afisa utamaduni na sanaa.
Naam, naam.
Wa wilaya ya Kyela, na leo tulikuwa kwenye Ziwa Nyasa lenye mandhari nzuri, ambapo mtazamaji ukitazama ina mandhari nzuri ya kuvutia. Asante sana, nashukuru, barikiwe.
Na asante pia.
Haya.
Asante.